Masanja Television.
Yes, hii ni Masanja Television na kwangu jina ni Temeshak mwenyewe. Bwana, leo nimepata nafasi ya kumtafuta Piele, moja kati ya watu walio trend katika mitandao ya kijamii hasa kwenye hizi clip fupi za WhatsApp, watu wakishare clip zake zile, ai mama anakufa na kadhalika. Nipo naye Piele hapa, nipige naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake pia. Piele, shwari?
Yeah. Shwari kabisa.
Ngoja changamka ndugu yangu.
Ah, ndo kama hivyo. Si unajua jana tumekesha na nini, tumwanzo tulikuwa tunakula gambe sana jana.
We ni dini gani tukianza na hili Piele?
Dini gani? Kwani jina la Piele ni dini gani labda uniambie wewe?
Sijajua, labda wewe ukinipa tafsiri.
Piele ina maana nyingi. Piele inaweza kuwa ni Peter. Sasa Peter inaweza kuwa jina la Kiislamu, dini ya Kiislamu.
Hapana.
Sasa.
Kwa Piele ni Mkristo mmoja hivi.
Christian.
Lakini huyu jamaa bwana sasa hivi ana make mkwanja ile mbaya sasa hivi kupitia kipaji chake, na watu wengi design wana mind jamaa uongo. Kwenye mitandao watu wanakuchukia, wanaona jamaa sasa hivi anavuma huyu. Hii ipo kweli.
Na ndio maana nasema tupendane, tusichukiane. Mungu akikupa zamu yako ikifika na wewe utapewa. Kwa hiyo mimi hapa sikujua kama nitakuwa hivi, sijajua. Nilikuwa katika gambe langu na starehe na cheka na furahi, basi ikatokea kama hivi.
Kiclip kimoja ndio kikakupa umaarufu.
Usije ukasema oh Piele si nini, hamna hicho kitu bwana.
Na wewe ni Simba au Yanga?
Mimi sina timu yoyote, mimi na fly tu, timu yote nashangilia.
Naona mpige nyekundu hapo ndugu yangu.
Hii ni nguo. Ni nguo. Kwa hiyo kama ni nguo haijalishi Simba, haijalishi Liverpool, haijalishi Manchester United.
Hebu isifie Simba kidogo.
Sasa unanilazimisha sasa kusifia Simba.
Kutokana na jezi uliyovaa ndugu yangu.
Hii kwani imeandikwa Simba hii? Hii imeandikwa Nairobi.
Hiyo ulipata baada ya kwenda Nairobi au
Yeah, maana ndio maana yake.
ulichukua kule kule Nairobi? Piele, ukikutana na watu ambao wanasema Piele bwana mpaka awe amelewa ndo anaweza kuchekesha mtu. Yaani ili ucheke, ili umfaidi Piele lazima awe amekunywa. Hii ni kweli?
Ulikuta nishakula gambe langu vizuri hapo sawa, tunaenda sawa. Lakini kama hivi saizi ndo kwanza mimi nimeamka saizi yani. Ndo kwanza naanza kula gambe yani saizi. Kwa hiyo mambo bado hayajaiva.
Mambo ya kiiva tuna
Yani ni moto, ni moto balaa.
mpige ile nani yako ile. Ai!
Yani mambo yanakuwa ni fire, ni konki fire, konki liquid, hatari fire. Chi! Twende. Ehe, mama, hatari fire, konki fire. Ehe, nakufa leo ni la tupu. Liquid itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, na liquid ndio yenyewe ndio hii hapa, ni fire.
Sema Yesu atabaki kuwa juu. Yesu.
Yesu yeye atabaki, usiseme atabaki kuwa juu. Yeye siku zote yuko juu, maisha yote na miaka yote yeye yuko juu. Usiseme atakuwa juu, huwezi kumkadiria akawa juu, yeye tayari ashakuwa juu.
Piele sasa hivi kwenye masuala ya mkwanja unakuwa unaingiza kiasi gani? Labda watu wanapenda kujua ndugu yangu kutokana na mashavu unayopiga yale.
Ni nyingi sana, lakini hiyo ni siri yangu mwenyewe. Ni nyingi tu naingiza, lakini hiyo siwezi kutaja ni kiasi gani, hiyo ni siri yangu mwenyewe. Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza vipi ndugu yangu umeoa?
Sijaoa na bado sitarajii kuoa sasa hivi. Sijaoa na wala sitarajii kuoa sasa hivi.
Kwa nini ushaitendwa kwenye mahusiano au vipi?
Unajua kama ni hivyo hivyo, kwa sababu nishawahi kuishi na mwanamke, umeona miaka hiyo, akaja akanitenda. Kwa hiyo yani aliniumiza sana. Nimeweza kuishi muda mrefu sana. Kwa hiyo akaja akanitenda, kwa hiyo na nikaamua sitaki tena, bora nikae tu hivi hivi.
Na toka umeanza kuishi naye huyo mwanamke ambaye umeishi naye, hukubahatika kuzaa naye hata mtoto mmoja?
Alipata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, aka sijui ikawa nini tena, mara sijui ujauzito sijui ukafanya nini, ukaharibika na nini, akaleta mizengwe mizengwe na nini, basi because nikaamua kuachana naye. Yeah.
Sasa hivi Piele hata mtoto wa nje una ndugu yangu nje ya ndoa, umesema hujaoa, anajua Piele wewe bwana. Wewe ndugu yangu kweli bwana.
Wewe unapenda mtoto wa nje ya ndoa?
Hawezi jua katika kupita pita zile.
Sasa mtoto wa nje ya ndoa sio mzuri. Anatakiwa mtoto kwenye ndoa ndio mwenyewe really kabisa.
Hatari fire. Sio wa nje ya ndoa huyu sasa, huyo sio mzuri sasa.
Waambie wanakusikiliza hapa.
Mtoto wa nje ya ndoa sio mzuri. Anatakiwa mtoto wa ndani ya ndoa ndio mwenyewe ndio anafaa kabisa. Yani kabisa. Ndio maana unakuta mimi sibabaiki wala siteteleki. Natulia, sitaki mambo yale ya mara mtoto wa nje ya ndoa na nini, hiyo kitu sitaki. Nataka ni
Unataka aliyenyoka ndani ya ndoa.
na atakuwepo na atapatikana tu. Na utakuja kusikia, nakwambia.
Hebu tutajie akaunti yako ya Instagram sasa hivi unatumia jina gani?
Akaunti yangu ya Insta inatumia jina la Pierre Liquid.
PIERE Liquid yangu unanipata kwa jina la Meshack Mgaya 35. Pierre, vipi DM zile zinakuja?
DMDM.
DM, yani watu wanakucheck DM pale wanakutumia message.
Nyingi nyingi sana sipati.
Wengi wao wanakusifia vitu ambavyo unavifanya au wengi wao wanakusumbua tu hivi?
Wananisifia wengi kutoka Kenya, wapi wapi, nchi mbalimbali. Wananisifia.
Taifa utakuwepo?
Nitakuwepo, lazima nitakuwepo. Yeah, nitakuwepo.
Tutegemee nini kwa Pierre siku ya taifa?
Sio kwamba utegemee nini kwa Pierre. Yaani tuseme kwamba siku hiyo tumombe Mungu atusaidie nchi yetu, Taifa Star, timu yetu iweze kushinda, tupate matokeo mazuri na sisi tubaki kileleni mawinguni. Hiyo ndo kikubwa zaidi.
Pierre, una mpango wa kuacha pombe?
Kama ningetaka kuacha basi nilivyovunjika mguu, maana nilivunjika mguu kwa sababu ya hii gambe.
Ilikuwaje kuwaje? Hem, tupe story kiufupi ndugu yangu.
Ina maana ningeweza kuacha kabisa kabisa, da nimevunjika mguu, nimesamii gambe tena basi tena sinywi tena. Lakini ndo kwanza kama nimepigwa starter naendelea mwanzo mwisho.
Ilikuwaje? Tupe story kiufupi. Ulianguka juu ya meza, ulijikwaa ndugu yangu?
Niliruka kwenye jukwaa, kulikuwa na jukwaa kubwa, nikaruka, nikafikiri labda nikaona kama kwenye meza tu ndogo ndogo hivi, kwa hiyo nikafanya kama natambuka hivi. Kumbe ni sehemu ni ndefu. Kwa hiyo nikaruka, basi mguu ukavunjika. Ukavunjika kabisa, unajua kuvunjika.
Ndugu yangu, kutana na story za chini chini, watu wanasema Pierre saizi Freemason bwana, kutokana na kutrend huku huyu Freemason, unawaambiaje?
Hayo si maneno ya mjini ndio alivyo. Mtu akiwa hivi kidogo basi anaanza Freemason, Freemason. Ina maana wanampaisha yule jamaa yule Freemason. Niko katika udini wangu wa Christian, nimesimama hapo hapo.
Na unasali vile vile.
Sasa naenda Christian huko Freemason natafuta nini? Kwani umaarufu mimi nilipata kwa ajili ya Freemason? Hakuna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho.
Hebu mwambie.
Nimepewa na Mungu mwenyewe, yeye ndo kanipa hayo mambo, sio wale.
Okay. Mtazamaji wa Masanja Television, mfanye kusubscribe channel hii ya Masanja Television ili uwe wa kwanza kupata update zote. Nilikuwa na Pierre Liquid, mzee wa Konki Fire. Anakupa kituko chake cha mwisho kile ambacho huwa anapiga hatari fire. Hem, tupe kile.
Hatari fire, konki fire, ni mbaya. Masanja, Masanja mkandamizaji atabaki kuwa juu. Masanja TV, Masanja Meshaki, wewe kama wewe utabaki kileleni. Meshaki hatari fire. Ehe, ni hatari fire, ni mbaya.
Masanja Television.